Unajua ile wiki lenyewe, yani toka nimekutana napiga michaka hapa mpaka pua zote hazitamaniki makubwa. Wewe ujikwai. Sio bwana mwenyewe sio matatu. Hey, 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 we tulia ba mkubwa. Nyumba yangu umeshaifanya dangulo, wewe ujikwai. Asubuhi kaniletea Mwajuma, mchana ukamletea Mwanamisi, sijui Hamisi, sijui nani. Yaani unafanya kama vile kutwa mara tatu kaki panado, wewe ujikwai.
Madina wadai. Yaani kodi nilipe mie, hela ya maji nilipe na umeme nilipe na bado nipangie kuingia na wanawake kwenye chumba changu.
Nyumba yangu umeijaza janaba, imeshatosha na mkubwa. Imetosha janaba ulonijaza. We bwana, we bibi, we ondoka we.
We, aende wapi sasa huyu?
Koma, toka. Aende wapi nini?
Hizo hizo chipi zangu nilizomlisha utazilipa wewe?
Aendiu.
Sasa
Bwana mtu mzima kama wewe usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Wewe kwani starehe yako kubwa hapa nini wanawake?
Madina wadai, umesikia mimi nakunywa pombe? Umesikia mimi nalewa nashangilia mpira?
Maana nakuangalia kila siku najaribu kujitega tega, najivalisha vinini mama we. Najiinamisha inamisha mimi unioni. Kama vile bibi yako wanawake, na maana biba uoto mwenye nyumba yako ulikuwa unioni.
Madina wadai, kwa mwili gani? Huu mwili wa Kichina huu.
Mwili wa Kichina wenzio wananitafuta, hebu angalia shepu ile hapa wanaenda kuingiza mpaka baadaye.
Ala, wewe wanaokutafuta wewe wa Facebook unaposti sura, hujawahi kuposti picha fulu wewe.
Wewe naona unanitafuta jakamoyo zaidi hapa, uingie na mwanamke tena, yani la sivyo uingie na mimi.
Ushanifukuzia ndege wangu wewe.
Ingia na mimi. Shoga yangu, nakuja, ngoja niingie naye.
Ninge wewe uingie na nani?
Twende, takuhamisha.
Ah, wewe nikiingia nayo nitakuwa simalizi, maana huna hata cheba kunitamanisha mimi.